Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tupo na kina Mwijaku na safari yao ya QATAR. Mwijaku bana, yeye pia anataka kuwa kama Baba Levo. Baada ya kufika Dubai huko bana, Baba Levo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatuletea taarifa zote za Dubai. Sasa zamu imegeuka kwa Mwijaku, anakwambia wameshafika QATAR lakini haoni hata duka moja la madawa. Kama Bongo tu ukipita mtaa wa kwanza wa pili utakutana duka muhimu za binadamu, duka muhimu za binadamu hivyo. Lakini nakwambia QATAR kule hakuna maduka madawa. Anashangaa na yeye pia. Unajua sometimes nchi zingine zina utaratibu, sio tu kuweka kila mahali maduka madawa, vitu kama hivyo. Kuna labda kuna pharmacy, kuna hospital hivyo. Kwa hiyo mtu akiugua sio kwenda kuchukua, unajua kwenda kuchukua moja kwa moja madukani baada ya kwenda kupima kwanza na kuchukua dawa. Kwa hiyo Mwijaku anasema kwamba kule QATAR watu hawaugui malaria, kule watu wako fresh, ndio maana maduka madawa hayapo. Hebu tuangalie kwanza videos zikimuonyesha Mwijaku akiwa ameshafika, yuko ndani ya ndege na baada ya hapo alikuwa kwenye akapanda gari kuanza kuondoka kuelekea ambako wanaenda, huko ambako wanakoelekea wao.
Toka nimeanza safari kutoka airport mpaka huku tunaelekea tunaliacha jiji, sijaona duka la dawa. Yaani kusema wanauza Panado, wanauza Malaria Queen, wanauza quinini, hakuna. Hakuna, wenzetu hawaumwi malaria huku, hakuna malaria. Mmeona daraja tumelivuka hilo kijazi kama la kwetu tu, halina tofauti. Wale wanaotoka, wale watu ambao ndugu zangu wa Kigamboni mnaziona hizi, hazina tofauti na nyinyi. Kikubwa nataka nijihakikishie, je, kweli maduka ya dawa hayauzi Panado au hawauzi Malaria Queen? Mnazikumbuka Malaria Queen eh? Nataka nifuatilie, nitawajuza ndugu yangu. Hii ni usiku wa QATAR day 1. Usiku wa QATAR day 1. Nimesema kila ninachokifanya nitawajuza.
Mtu kama utaangalia video unaona hapo Mwijaku anakwambia watu huko bana hawaugui malaria kwa sababu hajaona duka la dawa. Na hiyo video nyingine anakwambia ndo alikuwa ameamka. Yeye anakwambia alikuwa amekaa kwenye siti moja makini sana, lakini kina Baba Levo wamekaa kule siti ambazo hazieleweki. Yeye kwa amekaa VVIP treatment, wanakula maisha. Anasema kwamba matajiri tumeingia Doha kwa hisani ya Wasafi Bet. Makampuni haya ya kubetisha yamewapeleka huko. Unasema Diamond ndo alikuwa amekaa hapo, ndege imefika ndo unaenda kukaa. Da to QATAR ni 5 plus hours sio manne. Wanasema Kigoma oye, yani hapo Haji Kigoma, Mwijaku pia Kigoma, jamani kazi ipo. Wanasema kama next week Monday will be my last day. Okay. Tangazo. Wanasema ukimkuta salama mke wako nyumbani niite umbwa. Yule jamaa unayemuona fala kila siku umemwachia mkeo, Mwijaku naamini hutakuja kuamini. Unasema kwamba chezeni hela uzeeni, mkiugua kidogo mnaanza kuomba misaada. Haya, endeleeni kula bata bana. Sisi tuko huku Tanzania tuna enjoy maisha yetu na hali zetu ambazo hatuna pesa, tumesharidhika kabisa. Sasa Mwijaku muongo, umepishwa hapo tu, uchukue video. Nilikuona ulipokuwa umekaa. Hiyo ilikuwa alikuwa amekaa Diamond Platnumz, lakini umeamua kwenda kukaa hapo ili kuaminisha watu ulikuwa umekaa VVIP. Hapo alikuwa amekaa Diamond Platnumz. Kwa anamwambia Mwijaku bana ni uongo, alikuwa hajakaa hapo. Alikuwa amekaa hapo ni Diamond Platnumz, na baada ya kutoka, baada ya kuwa ametoka Diamond, Mwijaku ndo akawa ameenda pale kutaka kupiga picha. Wanasema kama jamani, baba anahangaika huyu. Da, aisee kama mtoto. Na yeye mwenyewe ni mshamba tu afu na kujiita msomi. Sasa ndo mara ya kwanza unaenda kwa nchi za Kiarabu, alafu na unatuletea figisu figisu za kumtukana Diamond. Mheshimu sana kama babako mzazi, kwa sababu anawabadilisha maisha nyie kenge. Kama Diamond bana video mheshimu kwa sababu anawabadilisha maisha sana hawa washikaji. Kina Mwijaku, Baba Levo, Baba Levo of course yupo real. Kama kitu amefanywa na Diamond Platnumz lazima aseme bana, mimi Diamond kaniwezesha, Diamond kanifanyia hiki na hiki. Lakini Mwijaku yeye hata kesho tu anaweza hata akiwa kule kule QATAR Anaweza kaanza kumuita Mwambino hana hela, Mwambino anaombaomba huku chakula, Mwambino amelala njaa leo, yani unajua zile, lakini ndio hivyo. Sema jamani, ndio mara ya kwanza kupanda international flight, ndio maana akapata muhaho, mwacheni apagawe jamani. Usema Isa Azam yupo wapi? Kelele zote ameachwa, wameenda wale wanaosema wanaomsema vibaya. Lakini vile vile Hichi Baba pia hajaonekana kwenda. Hichi Baba pia hajaonekana kwenda kwa sababu ambazo sizijui. Wanaonekana hapa ni Baba Levo na Mwijaku. Wasema kwamba sasa nani mkweli kati yako na Baba Levo? Nani mkweli kati yako na Baba Levo? Wanasema kwamba masaa 4 si kama Kariakoo au Mbagala. Wanasema kwamba do I say maana we brother una enjoy sana maisha. Mshukuru sana Diamond. Unasema mnafiki huyu baba, nyie leo nimejua walahi. Wanasema kwamba kwenye ndege unaweza kulala kabisa kumbe. I say enjoy maisha mzee baba. Wanasema naombeni nilale hapa nichukue ka video nimponde Baba Levo. Huyu anasema kwamba da nikikumbuka na Haji. Wanasema kwamba Matias kesho ataamka saa 5. Maana ulizoea kumnyanyasa sana wewe Kenge. Huyo hapa anasema kwamba Mwijaku acha ushamba wewe, maduka madawa kule hakuna. Katari ni kuzuri sana, nimeshinda Dubai japokuwa sio kubwa sana, alafu mji wa Kenya huo wamejaa sana Dubai mji wa Tanzania. Huyu anasema kwamba malaria ipo East Africa kutokana na mapoli. Wenzetu wasafi, umeona poli huko wewe? Acha ujinga, ndio maana malaria hakuna. Huyu anasema kwamba Katari huku wanaweza wakadeliver dawa hata kwa mlango wako. Kwa haina haja ya kuwa na maduka madawa. Wewe waagiza tu kinakuja, na wanafanya delivery mpaka ya dawa. Unasema andika vizuri kaka kwamba muda huu tu ulishaanza kusahau Kiswahili. Unasema mbona sasa umeanza kumgeza Baba Levo alichokuwa anakifanya Dubai, na wewe pia umeanza kutangaza. Unasema vipi tena Mkigoma mwenzangu, mbona unatutia haya mkono inatetemeka kuandika au maana sio kwa kuchapia huko. Yaani hapo umeenda Katari, je, ukisonga mbele kidogo itakuwaje? Baba Levo, mfundishe ndugu yako hapo kidogo Kiswahili. Wasema wewe Mwijaku wenzako wakienda huko hawazungumzi Kiswahili kama wewe. Kiarabu au Kiingereza ndio lugha. Kwa udhamini wa Wasafi inabidi ubadilishe lugha na wewe mara moja. Wasema duka la dawa huku sana mpaka uwe na karatasi ya daktari. Panado mpaka bakala nani Panado pekee, bakala hakuna dawa nyingine. Sio naandika nini? Wanasema kwamba nenda pharmacy, acha ushamba wewe. Wanasema kwamba nini, lakini kuandika hivyo unakosea sana Mwijaku, na ushamba wako wa kupanda ndege ya kimataifa. Wanasema mbona Panado zipo kama Tanzania tu? Nasema ni kwamba lazima uwe na cheti cha daktari kuweza kupata hiyo Panado. Wanasema kwamba wewe unakuja falme za Kiarabu na wenzio tuna miaka 6 tuko huku. Karibu sana lakini utoe ushamba kidogo. Hizo ni basi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini nami nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kerry, kazi yangu kusogezea update zote ambazo kila siku tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.